العالمين الذي أنزل أعظم كتاب هو القرآن الكريم من أعظم مكان هو لوح المحفوظ بأعظم ملك هو الأمين جبريل عليه السلام بأعظم بلد هي مكة المكرمة لأعظم النبي هو محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين ورسول سيدي سند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، ndugu zanguni katika imani, leo ni siku yetu ya pili kukusanyika katika viwanja hivi. Lengo letu ni moja, nalo ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na yeyote ambaye amekuja kwa lengo hilo, Allah amkidhie haja zake na amuondolee maradhi yake. Tuseme amin. Ndugu zanguni katika imani, tumepewa kitabu cha Qur'an. Miongoni mwetu tunafahamu Qur'ani kwamba ni kitabu tu cha Waislamu kwa ajili ya kuswalia. Ndiyo maana yeyote ambaye atakayesimama katika kuswali lazima aisome Qur'ani kwa lengo la kujua kuswali. Hii ni nia nzuri, lakini Qur'ani haijaja kwa lengo la kuswalia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'an kwa lengo litukhrija an-nasa min adh-dhulumat ila an-nur, ili Qur'ani iwatoe watu katika kiza na iwalete katika nuru. Wanaotoka katika kiza ni wale ambao kwao hawamfahamu Allah, pengine wana taarifa kwamba Allah yuko, wanajua kwamba Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi, ila ubishi tu, lakini katika vifua vyao bado hawajamuhifadhi Allah. Na watu hawa wapo katika Ukristo, wapo katika Ubudha, wapo katika Ushinto, wapo katika Ubaniani, wapo katika Uhindu, pia vile vile wapo katika Uislamu. Watu ambao wanafahamu uwepo wa Allah, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala ule uwepo wao hawajafaidika nao. Qur'ani ni kitabu ambacho kimeteremshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuwaongoza watu, na nabii aliyepewa kitabu hichi sote tunamfahamu ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hili liko wazi kwamba kuna manabii wale mabwana wakubwa ambao Allah amewapa risala maalum, Allah amewapa vitabu kama tunavyojua katika Uislamu, vitabu ambavyo Allah ameviteremsha duniani ni vitabu kwa ujumla wake ni 104. Vitabu 104 ndivyo ambavyo Allah ameviteremsha duniani. Baadhi yetu tunafahamu kwamba Allah kaleta Taurati, kaleta Zaburi, kaleta Injili na kaileta Qur'an. Wengi tunafahamu hivyo, lakini tusisahau kwamba kuna vitabu vilivyoitangulia Taurati, kuna vitabu vilivyotangulia Injili, kuna vitabu vilivyotangulia Zaburi na kuna vitabu vilivyoitangulia Furqan, ambayo ndio kitabu kilichopo duniani kilichoweka rekodi, na rekodi hiyo haivunjiki hadi kusimama kiyama. Allah anasema ndani ya Qur'an, Ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Aya hii Allah hajawaita Waislamu. Aya hii Allah amewaita watu wote katika binadamu. Yeyote anayejijua ni mwanadamu, awe katika Ukristo, awe katika Ubudha, awe katika Ubaniani, awe popote atakapokuwa, mnadi huu, mwito huu anaitwa yeyote aliye mwanadamu. Na hii ni nafasi pekee ya wanadamu wa Kiislamu kujifunza kwamba sisi wanadamu Waislamu kuwepo katika mgongo wa ardhi na kuitwa Waislamu kwa maana ya kumwabudu Allah isiwe sababu ya kuwadharau wasiokuwa Waislamu, isiwe sababu ya kuwabagua wasiokuwa Waislamu, isiwe sababu ya kuwatenga na kuwanyanyasa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu kuwepo kwa Wakristo, Mayahudi, Mabudha na wengineo katika mgongo wa ardhi si bahati mbaya. Nani aliyekuumba wewe Muislamu? Allah. Nani aliyemuumba Mkristo? Allah. Nani aliyemuumba yule anayeabudu moto? Nani? Allah. Hivyo kuwepo kwa watu wale si bahati mbaya. Allah anasema, enyi watu, muogopeni Mola wenu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, wa khalaqa minha zawjaha, na hiyo nafsi akamuumba mkewe Hawa, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Allah akajalia wanaume wengi na wanawake wengi. Leo hii tumejazana katika mgongo wa ardhi, sote tumetoka kwa Adam. Wakristo wametoka kwa Adam, wasiokuwa Waislamu wanatoka kwa Adam, na sisi Waislamu tunatoka kwa Adam. Hivyo tusibezane, tufikishiane ujumbe kwa amani, ili tukijua kwamba sote ni binadamu. Ukiachilia mbali tofauti za dini, kuna wengine wanashare udugu. Utamkuta baba mdogo Mkristo, shangazi Muislamu. Utamkuta baba Mkristo, binti ameshasilimu, ameolewa na Muislamu. Kwa hiyo isiwe sababu ya kutengana. Pia kuna undugu wa damu ambao Allah ameuelezea, na undugu unatoka kwa Adam, na sote tumetoka kwa Adam. Na Adam ni kiumbe ambaye Allah alimpa nafasi ya kuujaza ulimwengu kwa mbegu za viuno. Kwa mara ya kwanza Nabii Adam alayhi salam alimwendea mkewe Mama Hawa, akampa mimba, akazaa watoto wawili mapacha, akamzaa Kabil na akamzaa Iklima. Kabil wa Kristo anamuita Kaini. Huyu Kaini alizaliwa na pacha wake wa kike. Baada ya muda kadhaa watoto hao wameacha kunyonya. Nabii Adam alayhi salam akamwendea Mama Hawa kwa mara nyingine, akamtia mimba, akazaa watoto mapacha, akazaa Habil na Nuda. Habil wa Kristo wanamuita Habedi, Wakristo wanaita Kaini na Habeli, na sisi Waislamu tunawaita Kabil na Habil. Hawa ni watoto wawili wa kiume wa Nabii Adam, na kuna Iklima na Nuda ambao ni watoto wawili vile vile wa Nabii Adam alayhi salam, ambao amewazaa kwa mimba mbili watoto wanne. Amri ya Allah ilikuja watoto hawa waoane wenyewe kwa wenyewe. Allah akaamrisha Kabil amuoe Nuda na Habil amuoe Iklima. Kabil akakataa kumuoa Nuda kwa sababu Nuda alikuwa mbaya, ana sura mbaya. Akasema, mimi siwezi kuoa jitu kama hili, mwanamke anakaa sura kama vampire, sioi. Mimi nitaoa huyu pacha wangu mrembo, mashallah, anayevutia. Allah akasema, basi chukueni sadaka, pelekeni mlimani. Kwa amri ya Allah, Nabii Adam akawaambia hivyo, wakapeleka sadaka. Sadaka ya Habil ikakubalika na sadaka ya Kabil ikanyimwa. Ikawa ni ishara Kwamba Habil atamuua Iklima na Kabil atamuua Nuda. Kabil alikataa, alipinga amri ya Allah na akamfuata ndugu yake akamuua. Vita vya kwanza vya dunia, vita vya kwanza vya wanadamu kupigana ni kwa sababu ya mwanamke. Kabil alimuua ndugu yake kwa sababu ya mwanamke. Ndugu wanatengana kwa sababu ya mwanamke. Kaka anamtukana baba yake kwa sababu ya mke wake. Kaka anamkimbia baba yake na mama yake, anawaacha katika dhiki kijijini, anatoroka, anakuja kuwa Mario kwa mwanamke. Haya yote yanatendwa katika dunia hii. Sasa baada ya watoto hawa kutoweka, historia hapa ni pana. Nabii Adam alayhi salam alimwendea mama Hawa kwa mara nyingine, akampa mimba, akazaa mtoto mmoja wa kiume anaitwa Shith. Huyu Nabii Shith alayhi salam alikuwa mtoto wa tano wa Nabii Adam katika mimba namba 3. Shithi alikuwa mtoto mwenye nidhamu. Shithi aliteuliwa na Allah. Shithi alikuwa mrithi wa Adam. Shithi alibaki akiongoza watu baada ya Adam alayhi salam. Baada ya hapo, Shithi katika ukoo wake akazaa, akaja kuzaa mtoto wa kiume anaitwa Idris, ambao Wakristo wanamuita Enoko. Huyu Shith alipewa suhufi 30 ambazo alizopewa na Allah kwa ajili ya kuwaongoza watu baada ya Nabii Adam. Alipoondoka Shithi alayhi salam, akaja Idris alayhi salam, Allah akampa suhufi 50 akawa anazitumia katika kuwaongoza watu. Akaja Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim akapewa suhufi 10 akaitumia katika kuwaongoza watu. Akaja Nabii Musa alayhi salam, kabla ya kupewa Taurati akapewa suhufi 10. Allah anasema ndani ya Qur'an, inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'an yamo katika suhufi za mwanzo, suhufi za Ibrahima na Musa. Kuna suhufi 50 ambazo Allah alimpa Shith, kuna suhufi 50 ambazo Allah alimpa Idris, na kuna suhufi 10 ambazo Allah alimpa Ibrahim, na kuna suhufi 10 ambazo Allah alimpa Musa. Nabii Musa akawa anaongoza watu kwanza. Baada ya Nabii Musa alayhi salam kupata ushindi mkubwa sana ya kuwatoa wana wa Israeli, kuwagomboa kwa Farao, Allah akampa kitabu cha Taurati. Baada ya Nabii Musa kuondoka, akaja Nabii Daud akapewa kitabu cha Zabur, na akaja Nabii Isa alayhi salam akapewa kitabu cha Injili, na akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akapewa kitabu kinachoitwa Al-Furqan. Akapewa Furqan. Maana ya Furqan, maana yake kipambanuo cha haki na batil. Allah akaleta Qur'ani kwa Mtume Muhammadi karne ya 7 katika mji wa Maka na Madina. Nabii akawa akiwa na umri wa miaka 40 katika milima ya Jabal Hira akapewa Qur'an ikiwa imetimia juzuu 30, Qur'an ikatimia sura 114, Qur'an ikatimia aya 6236. Allah akaikusanya akamwambia Muhammadin, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubadila likalimati, yamekamilika maneno ya Mola wako na uadilifu, hayuko yeyote atakayebadili maneno ya Allah. Vitabu vyote 103 vimeharibika isipokuwa Qur'ani peke yake haikuharibika, haitoharibika hadi kusimama kiyama. Sallu ala nabii. Ndugu zanguni katika imani, hii ndiyo Qur'an ambayo tunaitumia sisi wanadamu wa Kiislamu kwa lengo la kumkurubia Mola wetu, kwa lengo la kupata radhi za Allah, kwa lengo la sisi kuyaongoza maisha yetu katika njia iliyokuwa salama. Wangapi wanaiamini Qur'ani? Mkono juu.
Wangapi wanaiamini Qur'ani? Mkono juu. Sote kwa pamoja tusome surati Nasi kwa sauti kubwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas, minal jinnati wan nas. Hii aya tutaigusa, hii sura tutaigusa, lakini Qur'ani hii Surati Nas ni sura ambayo imejikuta ipo mwishoni sana katika mashaf. Tukianzia Surati al-Baqara, kuanzia Surati al-Fatiha, Surati al-Baqara, tukija tunaikuta Suratu Nas ipo mwishoni sana, ina mambo mengi na mazito zaidi. Allah akaikusanya Qur'ani kama tunavyoielezea na akaweka muhuri kwamba Qur'ani haitobadilishwa. Maadamu kuna watu wanasema Qur'an imefanyiwa taharif, Qur'an imebadilishwa, hawa tunasema tuna wasiwasi na imani yao. Yeyote atakayepinga aya moja ndani ya Qur'an ni kafiri, na siku ya Kiyama atakwenda motoni. Allah akaigawa Qur'an. Qur'ani hii unayoiona, japokuwa Qur'ani ina juzuu 30, sura 114, aya 6236, makaratasi yote ambayo umeyaona kwenye Qur'an, kijitabu kikubwa sana unachokigusa mkononi mwako ukiita mashaf, hiyo Qur'ani imegawanyika sehemu tano. Qur'ani imegawanyika sehemu tano. Sehemu ya kwanza ya Qur'an ni tauhid. Allah ameiteremsha Qur'an ikiwa na sehemu ya kwanza ni tauhid. Zimekuja aya nyingi sana zikielezea upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aya hizo Allah anasema kul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ni tauhid. Allah amethibitisha, sema ewe Muhammadin, hakika Allah ni mmoja, lam yalid, Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, na Allah hana mfano wowote, hala hafanani. Allah hana mfano, si mwanamme si mwanamke, si binadamu sio jini. Allah sio malaika si mdudu. Allah hafanani, hana mfano wowote, na hakuzaa wala hakuzaliwa. Allah hapumziki, Allah halali, Allah anaona, na Allah ni msimamiaji wa maisha ya watu. Wewe unapumua, yule anapumua, dunia nzima watu wanapumua. Allah ndiye anayesimamia pumzi ya watu. Akiamua Fatma leo umekufa, piga ua, huwezi ukapona, lazima utakufa. Akiamua wewe lazima utaishi, watakupiga, watakuroga, watakutesa, watakufanyia madhila mengi, lakini bado utabaki ukisurvive, kwa sababu Allah bado anakuacha ukiwa hai. Zimekuja aya ambazo zinampwekesha Allah. Sehemu ya kwanza ni tauhid, na sehemu ya pili ya Qur'an ni tabshir, habari njema. Zimekuja aya ndani ya Qur'an, wanadamu wa Kiislamu wanapewa habari, ikiwa kwamba mtaswali, ikiwa kwamba mtafunga, ikiwa kwamba mtatoa sadaka, ikiwa mtachinja kwa ajili ya Mola wenu, Allah atawapeleka peponi. Hii ni habari njema. Zimekuja aya nyingi ndani ya Qur'an zikitoa habari njema kwa wanadamu na Allah akiwanasihi. Na hili ni jambo muhimu sana kwa yeyote atakayefanya mazuri, bila ya shaka kwa rehema za Allah atakwenda peponi. Sehemu ya tatu ya Qur'ani ni indhar, makemeo. Allah amewakemea watu. Ikiwa wewe utaacha kumwabudu Allah ukamwabudu mwanadamu, utakwenda motoni. Kama wewe utamshirikisha Allah, utakwenda motoni. Kama wewe Utafanya madhambi, utafanya uzinifu, utawadhulumu watu, utawaibia watu, utawatukana watu, utawabagua watu, utawatengatenga watu na mengineyo mengi katika maisha yako, bila ya shaka utakwenda motoni. Hii ni indhar, makemeo. Allah anawakemea watu, acheni madhambi na mtapata kwenda peponi, na mkifanya madhambi lazima mtaangamia. Hii ni indhar, ni makemeo. Kila mwanadamu amekemewa na Allah. Hivyo usipoacha madhambi, makazi yako ni motoni, na Allah atukinge na adhabu ya moto wa Jahannam. Hii ni sehemu ya tatu. Sehemu ya nne ya Qur'an ni al-Qasas, ni historia. Ni historia ambayo tumepata sisi ndani ya Qur'an. Allah anatuambia kuna mwanamke mmoja kule kahaba, kuna mwanamke mmoja kahaba alimvamia Nabii Yusuf akataka azini naye. Hii habari tumeipata ndani ya Qur'an. Allah ametupa habari za Musa, Allah ametupa habari za Firaun, Allah ametupa habari za Karun, Allah ametupa habari za watu wa zamani. Historia tumeipata ndani ya Qur'an. Hata uumbwaji wa mbingu hatulikuwa hatujui sisi, Allah ametuambia ndani ya Qur'an. Zimekuja aya zikileta historia, historia ya watu wa zamani, historia ya wadudu, historia ya majini, historia ya binadamu, historia ya malaika. Pia vile vile tunafahamu uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Qur'an. Hii ni sehemu ya nne. Na sehemu ya tano ni dua. Allah, sehemu ya tano ya Qur'an, Allah amezileta aya nyingi sana zikielezea kuhusu habari ya maombi. Wanadamu wamuombe Allah, wanadamu watake mambo yao kutoka kwa Allah, wamushtakie Allah shida zao. Sehemu ya tano ya Qur'an ni dua. Ukimwona mtu yeyote anapinga dua, yeyote yule katika Waislamu anasema dua ni masala ya bid'a, yule jamaa eleweni, tuna wasiwasi na imani yake. Maana kuna watu tabia zao ni kupinga dua, wanasahau kwamba ndani ya Qur'an Allah anatutaka tumuombe, na kumuomba Allah ni maombi. Maombi kwa Kiarabu inaitwa dua. Kwa hiyo ukimwona mtu anapinga dua, elewa ya kuwa yule tuna wasiwasi na imani yake, kwa sababu Qur'an imetuwekea wazi. Sote kwa pamoja wanadamu wa Kiislamu tunatakiwa tufahamu, pamoja na yote haya, Allah anasema arifuni kabla an taabuduni, nifahamuni kwanza mimi Allah kabla ya kuniabudu. Fa in lam taarifuni fa kaifa an taabuduni, ikiwa kama hamnifahamu mimi Allah, vipi mnaniabudu? Jambo la kwanza ambalo unatakiwa uelewe mwanadamu wa Kiislamu, unatakiwa umfahamu Allah kabla ya kumwabudu. Na ikiwa humfahamu Allah, vipi unamwabudu Allah wakati humfahamu? Hapa tunawapeleka katika masala ya ilmu. Inabidi nyote muisome Qur'an, msome ilmu za dini ili muweze kumfahamu Allah. Ukisoma ilmu za dini utajua kupambanua haki na batil, na hutosubiri mpaka utolewe mawaidha. Ukisoma ilmu za dini utajikinga na ushirikina. Wengi katika wanadamu wa Kiislamu wanapotea njia kwa sababu ya kutokujua misingi ya dini. Hivyo tukisoma dini, Allah atatujalia na tutakuwa waja wema. Tuseme inshallah. Leo tunakwenda na lengo la mkutano wetu. Lengo la mkutano wetu ni sehemu ya tano ya Qur'an ambayo ni dua. Tumekusanyika hapa ili tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usipomuomba Allah, kuna jambo gani ambalo utakuwa nalo kwenye maisha yako? Huwezi kuwa na kitu chochote bila ya dua. Huwezi kuwa wewe kama wewe. Inabidi umuombe Allah akupe subra. Inabidi umuombe Allah akupe riziki. Inabidi umuombe Allah akujalie neema, akuingize peponi. Inabidi umuombe Allah akukinge na mitihani ya dunia. Inabidi umuombe Allah akuwekee uzio baina yako na maadui. Tulikuwa tukisoma aya ya Qur'an, Surati An-Nas hapa. Wewe unayekaa hapa, kitu usichojua ni kuwa kuna watu katika wanadamu wenzio wanakufuatilia hatua kwa hatua, Katika kila jambo unalofanya, kuna mtu anachukizwa na namna gani wewe dada unavyopendwa na mume wako. Kuna mtu anachukia. Kuna mtu binti yake hajaolewa, binti yako ameshaolewa, anachukia. Kwa nini wako wanaolewa wangu hawajaolewa? Wako hawako? Kuna watu ambao wanawafanyia wanaume wenzao visa na vituko. Wanakwenda kazini, anamtengenezea fitna kazini, anafukuzwa kazi. Wengine ndio hao wanawafanyia watu ushirikina ili wasipate kazi. Unaachaje kumuomba Allah? Na Allah anasema alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati, ambao wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu, katika majini na watu. Wako wanadamu wanaowaroga watu, wako wanadamu wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu, na wako majini wanaotia wasiwasi katika vifua vya watu. Allah anasema tujikinge kwake kutokana na watu wale wanaoleta wasiwasi katika vifua vya watu, katika majini na watu wanadamu. Na hawa biidhnillah, kila walichokifanya katika miili ya watu leo kitabaki kwenye viwanja hivi. Tuseme inshallah, tuseme tena insha Allah, tuseme tena insha Allah. Leo tunakwenda kumuomba Allah dua ili ayaondoe yaliyopo katika matumbo yetu. Kwenye matumbo yetu kuna mambo mengi sana. Leo hii inafika hatua kuna baadhi yetu katika sisi tuliokuja hapa wanaishi katika dhiki sana. Hapa yupo mwanamke ana miezi miwili mitatu minne, tumbo lake hajawahi kutokwa na hedhi, yuko hapa hivi. Unajua ni kiasi gani anapata dhiki kwa kukaa miezi minne mitano hajaona hedhi? Unajua ni maumivu kiasi gani anayoyapata? Hedhi si kama mate, ukitaka uteme, ukitaka umeze. Hedhi ni kitu ambacho kwa mwanamke lazima kitoke, na kisipotoka lazima kitamletea madhara. Una hiari ya kumeza mate, ukitema hupati madhambi na ukimeza hupati madhara, lakini hedhi lazima itoke. Mwanamke yeyote lazima atoke na hedhi kila mwezi. Lakini kuna watu wameoroga watu, wamefunga matumbo yao hedhi zisitoke. Wako hawako? Kuna watu hapa, kwa mwanamke hivi sasa ameshahesabu ana mimba 9, ana mimba 5, ana mimba 4, akishika inatoka, akishika inatoka, kila akishika mimba haikai tumboni, inaharibika. Wako hawako? Kuna watu wanaishi katika dhiki, kuna watu wanafanyiwa madhila kwa ajili ya Allah na kwa uwezo wa Allah tutakwenda kumuomba Allah katika viwanja hivi, na yeye Allah atayaondoa hayo na watu watabaki salama. Tuseme insha Allah. Na niwape taarifa, kwa sababu kesho tutakuwa na dua maalum kwa ajili ya kumuomba Allah riziki kwa yeyote yule ambaye atahitaji kujiunga nasi katika dua ya kesho.